Na gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Korir ama Wesley Rotich samani amebaini kuwa serikali ya kaunti hiyo ina wafanyikazi hewa 112 ambao wanapokea mishahara ya bure. Evans Ahao anatuarifu kwa kina.
Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amepokea ripoti ya ukaguzi wa wafanyikazi ambayo imebaini kuwa kaunti hiyo ina wafanyikazi hewa 112. Aidha, ripoti hiyo inaonyesha udhaifu kwenye usimamizi wa rasilimali na wafanyikazi wa serikali ya kaunti hiyo. Wafanyikazi 112 waliotaja kuwa hewa hawakuhudhuria zoezi la ukaguzi. Gavana Rotich alitangaza kuundwa kwa kamati ya utekelezaji ili kushughulikia masuala yote yaliyotajwa kwenye ripoti hiyo.
The way forward from here is that we will have to have an implementation committee of this report, of course, and we interrogate some of the things further, kama wale hawakukuja, those ones who didn't come for the count. I think that one, the immediate thing is that I will instruct payroll to stop so that they produce themselves. Ama namna gani? Because if you cannot come and present yourself on audit, it is impossible that you can be working in our county.
Wafanyikazi hewa wamekuwa wakishuhudiwa kaunti tofauti tofauti, ya awali ikihusishwa gavana wa Kisii Simba Arati wakati alivumbua wafanyikazi hewa 256 ambao walikuwa wakitumikia ofisi ya umma wakiwa nyumbani. Kulingana na Arati, madereva wawili wawili walikuwa wamejukumiwa kuendesha gari la serikali. Kaunti ya Trans Nzoia vile vile ikiongozwa na gavana George Natembeya ilibaini wafanyikazi 470 ambao walijukumiwa shughuli za kaunti walikuwa wakipokea mishahara katika kaunti hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.